Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media mupo salama. Karibu ili tuweze kuyajadili mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Naibu Rais Kithure Kindiki alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anazungumza mambo ya kikweli hapo nyuma, lakini tangia alipoweza kuingia katika serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, Kindiki ameweza kubadilika. Amejiunga kwenye kikosi cha kusema uongo katika taifa letu la Kenya. Sasa hivi ndio nimeweza kuamini kwamba ukiingia ndani ya serikali ya Bwana Ruto, kitu cha kwanza ambacho unafundishwa kama qualification lazima uwe mwongo. Kindiki, by the way, unajua ni senior counsel advocate, professor tena wa sheria. So Kenyans are expecting professor kuweza kusema ukweli kwa sababu yeye ni mtu wa sheria. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Mnamo siku ya Jumanne tarehe 18 Februari mwaka 2025, Naibu Rais Kithure Kindiki aliweza kutoa ujumbe ambao tena Rais Ruto ameweza kuutoa, lakini sasa ujumbe ule unaelezea maana moja, lakini kuna tofauti. Sasa tunaulizana kati ya hao watu wawili ni nani ambaye anasema ukweli? Kwa sababu kuna barabara ambayo Rais Ruto aliweza kuzungumzia upande wa northern part of Kenya takriban ya wiki mbili hivi ambazo alikuwa pande ule wa Garissa, sijui ni Garissa Mandera. Kasema kwamba kuna barabara ambayo itaundwa Kotulo, itoke Kutoro, iende Wajir, sijui iende wapi, iende wapi, kulingana na jinsi ambavyo William Ruto alikuwa anazungumza. Kindiki siku ya Jumatatu, yani siku ya Jumanne, baada ya wananchi kuweza kupiga msaha ama mzaha na hotuba ya rais kwa kile ambacho wananchi waliweza kusema kwamba maneno yote ambayo rais anazungumza ni ya uongo, Kindiki aliweza kusema eti kwamba ameghadhabishwa na kitendo ambapo wananchi wanafanyia mzaha hotuba ya rais. Kipindi ambapo Kindiki alikuwa anazungumza akasema kwamba tayari wanakandarasi 11 wameingia kwa site, wameanza kujenga hiyo barabara, 11 contractors. Na Rais Ruto ameweza kutoa ujumbe ambao unaonekana kwamba unatofautiana na yale yote ambayo Kindiki ameweza kuzungumza. Kati ya hao viongozi wawili ni nani ambaye anazungumza ukweli ama wote wanadanganya?
I was with the president the other day in northern Kenya. I saw some people making a lot of fun about the long road he was explaining.
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi.
Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, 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 hey.
And actually, I was very happy when I saw people trying to mock the president because I have information which they don't have. That road is going to be constructed. Yeah. The people saying that, they don't know. This government is going to construct a road from Isiolo to Mandera in the next 2.5 years. There are 11 contractors on the ground as we speak, each with a stretch of about 100 plus kilometers. Some sections, 40%, 50% is already tarmacked. But because the person making just ako kwa simu hapo, ajui Samatar ni wapi, ajui Kotulo ni wapi, ajui sijui ni wapi. So anafanya mzaha. And you know, when 2027 comes and we go to account, we will use that road from Isiolo to Mandera.
How you open that part of the country. So msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Niona wengine wananifundisha kazi. Oh, unajua kaa hivi, kaa hivi, deputy president anakaanga hivi. My friend, si ushughulike na kazi yako. Yeah, shughulika na kazi yako, my friend. Yeah. When that time comes, si mimi ni deputy president. Mtihani yangu sio ya rais, itakuwa ya deputy. Ama si mtu ya form 4 anapewa mtihani ya form 4. Mtu ya university anapewa mtihani ya degree. Mtu ya form 1, mtu ya primary, mtu ya PP1. Mimi ni deputy rais. Mtihani yangu ni ya deputy rais. I will pass with flying colors.
Rais Ruto naye akielezea kuhusiana na hiyo barabara ya Kotulo Wajir, aliweza kusema kwamba contractors ni 7 wameweza kuingia kwa site. Hawa viongozi wawili wanasoma kweli kutoka ukurasa mmoja. And I see this is the reason as to why waliweza kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua. Kwa sababu Gachagua alionekana kwamba ni mtu ambaye hataki kusema ukora. Sasa kati ya Kindiki mwenye anasema kwamba contractors ambao wameingia site ni 11 na Rais Ruto mwenye anasema sasa hivi eti kwamba contractors ambao wameingia kwa site ni 7. Ni nani ambaye anasema ukweli? Msikilize Rais Ruto, msije mkasema na mimi ninazungumza uongo.
Last week or the week before, I was in northern Kenya and I did announce a major road artery that will be constructed from Isiolo through Wajir all the way to Mandera. And many people assume or think it is a joke. Let me tell you, good people, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering on that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera, because for a very long time we have left northern Kenya behind. And it is a deliberate statement by the government of Kenya through this administration that no part of Kenya will be left behind. We did develop a transport corridor that connected Mombasa to Malaba, and that is why our development has concentrated on that transport corridor. It is time that we have a second transport corridor that goes all the way to Mandera. And I want to ask the people of Kenya, as we develop that transport corridor, there will be huge opportunities. Take time and sample those opportunities. Find your way and develop as that piece of infrastructure is being developed. And I want to confirm here that there are already 7 contractors on the ground to make sure that that road is done.
Nina imani kwamba hamkukuwa mumegundua hilo, na ndio maana uko hapa kuweza kupata habari ambazo zinatendeka katika taifa letu la Kenya. Kwanza kabisa, kabla hatujaweza kusonga mbele, wacha tuniweze kuchukua fursa hii niweze kukukaribisha kama wewe ni mgeni, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Tujenge kituo chetu ambacho kinatuambia ukweli kuliko vituo ambavyo vimeanza kuzungumza ukora siku hizi. Karibu tusonge mbele, wapenzi watazamaji. Kindiki anasema kwamba contractors ambao wameingia site ni 11. Rais Ruto anasema ati kwamba contractors ambao wameingia kwa site ni nani? Ni 7. Sasa ni nani ambaye anazungumza ukweli, wapenzi watazamaji? Because hawa ni viongozi wakuu serikalini wawili ambao wanapaswa kuweza kuambia wananchi ujumbe wa ukweli, ujumbe ambao unawatia wananchi moyo. Sasa hawa viongozi wanapeana ujumbe ambao unawafanya wananchi kuanza kuwashuku kwamba yale ambayo wanasema ni ya uongo. Kwa sababu ni mambo mangapi ambayo rais ameweza kuyasema na hayajaweza kutekelezwa. Juzi Rigathi aliweza kutuambia kwamba rais anaenda nafungua mradi, anaenda na tractors. The moment ameweza kutoka kwa site na tractors nazo zinatoka kwa site. Hawa contractors ambao Rais Ruto anatuambia 7, Kithure Kindiki anatuambia 11. Nani ambaye anasema ukweli? Unless watu wa Kutulo Mandera waweze kutuambia. Na kwanza wale watu hawawezi wakajua ni contractors wangapi ambao watakuwa site. Maybe waweze kuona tingatinga, caterpillars, excavators. Na kitu ambacho kinanishangaza wapenzi watazamaji, kipindi ambapo Kithure Kindiki alikuwa anazungumza, aliwatishia na kuwaonya wale ambao wanafanyia hotuba ya rais mzaha. Acha nikuambie mpenzi mtazamaji, rais ambaye anatimiza yale ambayo anaahidi wananchi, anatimiza yale ambayo anayasema, uwezo ukapata akifanyiwa mzaha. Ingekuwa Rais Ruto anatimiza yale yote ambayo anayasema, mfano kama vile kumaliza corruption, kama vile kuundia vijana wa Kenya kazi, kama vile kutoongeza ushuru, kama vile kutotumia maafisa wa polisi ili kuweza kuwenyamazisha wale ambao wanapingana na serikali, haungekuwa unawapata wananchi wakifanyia hotuba ya rais mzaha. Kitu ambacho kinafanya wananchi wanafanyia hotuba ya rais mzaha ni kwa sababu wamemgundua Rais Ruto ni mtu wa uongo na ni mtu ambaye hayuko serious, ni mtu ambaye hataki kufanya kazi. Kwa hivyo, kwa sababu wakienda kuandamana barabarani wanapigwa risasi, Wakenya wameamua kuandamana online, mahala ambapo wanatumia hotuba za viongozi kama njia moja ya kupitisha ujumbe. Because ukipata rais amezungumza na hotuba yake inafanyiwa mzaha online, yeye hataweza kusikia vizuri. Hiyo kitu itamfanya ama hicho kitu kitamfanya aweze kutimiza yale ambayo aliweza kuahidi wananchi. So Mr. Kindiki aache kuwatishia na kuwaonya wale ambao wanatumia hotuba ya Rais William Ruto mambo ya Kutulo sijui na ya wapi kumake mzaha. Vijana wale na wananchi wale wanapitisha ujumbe kwamba rais ambaye tuko na yeye mamlakani ni mtu ambaye ni mwongo. Akisema kitu ni vigumu sana kutimiza. Kazi yake ni kutaja barabara, wananchi wanashangaa he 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 he. Kati ya Kindiki na William Ruto ni nani ambaye anazungumza ukweli? Ama wote ni waongo? Let me tell you, there before Kindiki alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasema ukweli na alikuwa anaheshimika. Lakini sasa tangia alipoweza kuingia mamlakani chini ya utawala wa Mheshimiwa Ruto, wote wamekuwa wajanja. Wote wamekuwa waongo. And that is the reason as to why William Ruto aliweza kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua, kwa sababu Gachagua alikataa katakata kueneza uongo kuelekea kwa wananchi. Sijui wazo lako ni lipi? Wacha tu niweze kukuuliza swali hivi kipindi ambapo ninatamatiza hii kanda. Kati ya Kithure Kindiki mwenye anasema kwamba wanakandarasi ambao wameingia kwa site ni 11 na Rais Ruto mwenye anasema kwamba wanakandarasi ambao wameingia kwa site ni 7, ni nani ambaye anasema ukweli? Je, Kindiki anasema ukweli ama Ruto anasema ukweli? Kama ni Kindiki sema, kama ni Ruto sema, kama wote wanasema uongo niandikie hapo. See you in the next video. Continue subscribing, continue sharing our contents. Asanteni sana.